Mshtuko waibuka Senzo kutoka Yanga. Uongozi wa Yanga umetangaza rasmi kutoendelea kufanya kazi na Senzo Mbatha Mazingisa mara baada ya kiongozi huyo kuomba kutoendelea kuitumikia timu hiyo kufuatia mkataba wake kumalizika. Senzo ambaye hapo awali alijiunga na Yanga akitokea Simba kama mshauri wa mabadiliko ndani ya klabu hiyo kabla ya kuwa ofisa mtendaji mkuu CEO wa timu hiyo. Uongozi wa Yanga umetangaza kwa kuwa kamati ya utendaji umeridhia ombi lake la kutomwongezea mkataba kufuatia mkataba wake wa awali kumalizika jana Jumapili Agosti 31. Barua ya Yanga kuamua kuachana na Senzo, raia wa Afrika Kusini, imeeleza kuwa ni yeye mwenyewe ameomba kutoongeza mkataba, lakini kuna sitofahamu kubwa huku kila mtu akisema lake. Baadhi ya watu wanaamini Senzo hakuunga mkono suala la Bernard Morrison kurejeshwa Yanga kwa kuwa amekuwa muumini mkubwa wa masuala ya nidhamu kwanza. Hata hivyo, mashabiki wengi wa Yanga wameonekana kushtushwa na kuondoka kwa kigogo huyo ambaye ndiye alikuwa msuka mipango wa timu na ndiye anayetajwa kuanzisha mfumo wa mashabiki wa nchi nzima kujisajili, hatua ambayo iliwaingizia Yanga kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 700 msimu uliopita. Senzo ni kiongozi ambaye anajua jinsi ya kutumia mashabiki kuingiza fedha katika timu ya mpira wa miguu. Yanga chini ya Senzo wamefanikiwa kutoa mataji matatu katika msimu uliopita ambayo ni kombe la ligi kuu, FA na ngao ya jamii. Kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram, Senzo aliweka picha baadhi ya viongozi aliofanya nao kazi akiwemo rais wa Yanga Hersi Saidi, aliyekuwa makamu mwenyekiti Frederick Mwakalebela, Arafat Haji na wengine, jambo ambalo linaonyesha kuwa anashukuru kwa kufanya nao kazi huku akionyesha kuwa anaaga. Yanga nao waliweka taarifa rasmi mtandaoni wakimshukuru Senzo kwa kazi aliyofanya katika kipindi chote alichokuwa kiongozi ndani ya klabu hiyo.